Ukisikiliza kwa mfano ushahidi wa leo Maria,
Ndio.
unaona kabisa kwamba mwenyekiti alikuwa apigwe risasi Disemba baada ya uchaguzi mkuu, alikuwa mwenyekiti alikuwa auawe, na Sirro anajua kwa sababu mwenyekiti aliongea na Sirro vile vile, na kuna wakati mwenyekiti alimtafuta diwani Asumani kumwambia bana, kuna jambo hili na hili na hili, lakini aliignore na shikolo yake.
No. Mhm.
Mwenyekiti aliniambia. Ukimwangalia huyu kijana huyu ambaye alikuwa anatoa ushahidi leo, huyu kijana alikuwa kwenye ile genge la wale walioko jela leo wamehukumiwa miaka 30.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani mimi nilivyoanza kuona hilo jina na kumuona sura, ni hili genge ambalo lilikuwa linatembea na ile genge la watu wa Arusha. Yaani ni jambazi huyu, yuko uraiani.
Ndio.
Sasa angalia wanavyopatana. Angalia jana kwa mfano, leo jaji anaomba radhi, anamuomba radhi Kingai.
Mhm.
Eh?
Mhm. Mhm.
Anasema anamuomba radhi, anamuomba jaji, anamuomba radhi shahidi kwamba kuomba radhi, yani jaji wa mahakama kuu anamuomba radhi shahidi kama bana, katika cross examination hii umekwazwa, tafadhali sana kwa niaba ya mahakama hii,
Ni shahidi yeye. Sijawahi kusikia. Yaani
yani kwa niaba unajua mimi nimeongea na makamu mwenyekiti kama lisaa limoja hivi kwenye simu na nimeongea naye, nimemwambia atuelekeze,
ni- ndio. Mhm. Mhm.
na mimi ningekuwa na uwezo wa kuongea na mwenyekiti ningemwambia mwenyekiti, ondoa mawakili wote, simama mahakamani, mwambie mheshimiwa jaji wasikilize upande wa serikali, funga kitabu, fanya maamuzi,
Mm. Mhm. Mm.
fanya maamuzi. Kesi iliyoko mahakamani kwa sababu ya mapatano hayo. Sasa kama wananchi wanasema sasa bana, nyie au swali wanauliza kama kuna mapatano ni hayo, kwamba Mama Samia alisema kuna wengine wameshakuwa convicted
Mhm.
na kwamba mwenyekiti Mbowe huyu alitoroka huyu, sasa amepatikana eh?
Ndio. Ndio.
Mtu ambaye ameongea naye akiwa Dubai anampa pole, mtu ambaye amempa pole ndugu yake, mtu amekuja Tanzania zaidi ya mara tano mara sita, amepita airport zote, na ulikuwa huwezi kupita airport yoyote bila kupata kibali cha COVID. Kibali cha COVID inatoa serikali.
Mm.
Amerudi, ameanza operation Haki, ameandika barua ya kutaka, yani mtu ambaye ametoroka ameandika mpaka barua ya kwenda kumuomba kumuona rais.
Mhm. Ndio.
Yani mtu anayetoroka mwenye, yani jambazi huyu ambaye anatoroka anaandika mpaka barua ya kumuona mwenyekiti, kumuona mwenyekiti, yani kumuona rais.
Mhm. Mhm. Rais. Eh.
Alo samani.
Yeah, tunakusikia.
Okay, ubao unasikia? Unamsikia jaji leo anasema anaomba radhi kama wewe Kingai,
Ndio. Ehe. Tena anasema kwa niaba ya mahakama.
tena ya mahakama, wewe Kingai, kama tumekukosea na nyie upande wa jamhuri, kama kuna mahali kwenye krosi mmekwazwa.
Aisee.
Hey, man, my country, naogopa Maria mimi.
Eh, inatisha.
Nashtuka, yani nashtuka, yani moyo, yani nashtuka, yani nashtuka, eh? Yani nashtuka, mimi sijawahi kuvuta sigara, nasikia harufu ya sigara puani. Nashtuka eh? Kwamba kama kuna mahali nyie upande wa utetezi mmekwazwa kwenye krosi, eh? Na wewe Mheshimiwa Kingai, ACP Ramadhani Kingai, basi kwa niaba ya mahakama ninaomba msamaha. Wajua maana yake nini? Maana yake wacha walete, wacha wapangue ushahidi wanavyoweza,
Mhm. Mhm.
wacha wajaribu kumtetea mwenyekiti Mbowe wanavyoweza,
Mhm.
ila mimi nimekusudia, ama sisi tumekusudia, ama sisi tumepatana kumfunga. Na ukiangalia majaji wote hao, majaji wote hawa kuanzia Luvanda yule wa kwanza aliyepangiwa,
Kwa hiyo tunaomba radhi, vumilieni tu. Mm. Ndio.
kuanzia aliyetoka Siani na huyu, wote waliapa siku moja.
Ndio. Eh.
Ni lile jopo la majaji ambao walikuwa wametengenezwa haraka haraka kati ya 2018 na 19
Yaani Ndio.
Unajiuliza kesi ya mwenyekiti Mbowe ya ugaidi, kesi ya ugaidi ya mwenyekiti Mbowe anapewa jaji mwenye experience ya miaka 2.5 3.
Mhm. Ebu. He, hata mimi ndio nilikuwa nashangaa.
Yaani kwamba kesi ya ugaidi inahusisha makomando, inahusisha mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani nchini,
Ehe. Mm. Mhm. Mhm.
wanapewa majaji wenye experience less than 3 years. My God.
Mm.
Maana yake nini? Unampa jaji kiongozi mtu aliyezaliwa 1977, ana experience ya High Court ya miaka 4, ili unampa ambition kwamba if you do better unaweza ukawa chief justice, unaweza kupeleka court of appeal, kwamba una majaji kuanzia 1980s wanazijua mahakama, wamemove kila mkoa, wamepita kila wilaya, kwamba leo hawawezi kuqualify nafasi ya kuwa jaji kiongozi.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Unampa jaji mwenye experience ya less than 3 years
Mm.
kuwa jaji kiongozi.
Mm.
Unaenda kumfundisha unaenda kumfundisha mtu mambo ya administration za kimahakama wakati yuko mtu tayari anajua maana ya mahakama.
Na wako wengi tu.
Maana yake nini, Maria? Wamepatana.
Mhm. Mm.
Maana yake serikali, yani sasa maana yake ofisi ya DPP, ofisi ya mwendesha mashtaka, maana yake mwendesha mashtaka, jeshi la polisi na mahakama wamenuia pamoja, wamepatana pamoja kwamba wanakwenda kumfunga mwenyekiti Mbowe.
Ndio. Mm.
Ukiusikiliza ushahidi unavyoendelea mahakamani, ukisikiliza upuuzi ulioko mahakamani ya kwamba mtu alikuwa na kesi ya madawa ya kulevya na noti fake, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi, rafiki wa wakubwa wa CCM, kwamba anatolewa magereza alafu siku hiyo anakwenda kuandika maelezo, anarudishiwa pesa zake zote na anakuja kuwa shahidi wa jamhuri dhidi ya mwenyekiti Mbowe.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ni rushwa hiyo, sio?
Sasa wananchi
Mhm.
wanasema sasa nyie Chadema bana, fanyeni kitu, tunaandamanaje bila wao?
Mhm.
Tunaamkaje bila wao? Yaani wao kama hawawezi, sisi kazi yetu ni kufanya ufafanuzi huu na kuwaambia sasa hii kesi ama jambo hili la kiuchaguzi.
Mhm. Mm.
Kwa mfano, waliona uchaguzi Maria ulivyokuwa,
Mhm. Mhm.
tukaita maandamano Dar es Salaam,
Ndio.
mimi mwenyekiti Mbowe na Boniface tukakamatwa. Tena mimi wakataka kutuua, mimi tukapelekwa Kibaha, fungwa pingu mikono ya nyuma, mabunduki kuwekewa vichwani, ma SMG, takuwao.
Mm. Wananchi wako wapi? Mhm.
Wananchi walikuwa wapi? Lissu kapigwa risasi,
Mm.
kapigwa risasi Lissu bungeni, amekuwa evacuated kwenda Nairobi, amekaa hospitali zaidi ya miaka 2 na miezi karibu, mpaka leo anatibiwa Lissu,
Mhm. Ndio.
mpaka leo Lissu anatibiwa, mwili umejaa vyuma. Lissu kavuliwa ubunge, Lissu kanyang'anywa haki zake zote za kibunge. Wananchi wako wapi? Wananchi wako wapi?
Swali zuri.
Sasa hao watu amesema
Mm.
Munisi, nyumba ya Mbowe, yani Mbowe ana nyumba ya kuishi na ana nyumba nyingine ya kuishi.
Mhm.
Nyumba yake ya kuishi ni hoteli nyota 4, room 38.
Mhm.
Yaani kwamba ana uchaguzi wa kuishi Shanty Town, Mikocheni, Bahari Beach, Machame kwenye hoteli ya nyota 4 ama Machame nyumbani kwake.
Mhm.
Lakini amekataa kwa sababu moyo wake unalilia haki.
Ndio.
Mbona watoto wake hawajasoma shule za kata? Yaani mbona anavyosema elimu ni tatizo, Yani angekuwa ni binafsi, hilo tatizo sio kwa watoto wake. Watoto wake wameenda international schools,
Mm.
wamesoma nje London,
Mm.
lakini actually anaongea kwa niaba ya wananchi. Wananchi, unajua Maria, kuna saa kwa kweli tunapata hata misukosuko ya familia sana.
Ndio.
Utasikia tu sasa, hawa wananchi mnaowapigania hivyo, mbona kama hawaoni eh?
Mhm.
Mimi juzi nilivyosema narudi Tanzania,
Mm.
mtoto wangu wa kike
Mhm.
aliniuliza, na sisi ni pati ya wananchi
Mhm.
eh? Akaniambia, "Daddy, wananchi na sisi unapenda nini?"
Mhm. Maskini.
Mama yake akapita akasema, "Mwanangu, bora mmekuwa nyie mumuulize." Nikasema nawapenda nyie na sababu nyie ni wananchi. Akasema, "Kwa hiyo uko tayari kwenda kufa
Ndio. Mm.
alafu tuache sisi kwa sababu ya wananchi?" Na akaniambia, "Charity begin at home."
Mm.
Nikamwambia hapana, nisipofanya hivi
Mm.
mtasuffer forever, na siku mkirudi Tanzania nisipofanya hivi nitakuwa na dodge responsibility ambazo nilitakiwa nizifanye mimi, alafu nyie mtakiwa mje mfanye kazi ambayo pengine tungekaza sisi, nyie mngekuwa sawasawa. Akasema haya mambo tunawapitia mpaka nimekimbia mimi nyumbani ni kwa sababu babu na bibii hawakufanya la maana wakati wanamsikia Nyerere anasema katiba hii siku ikipata wenda wazimu.
Mhm.
Kwa hiyo sitaki kuwa kama babu na bibii.
Ndio.
Akaniambia, akasema nilihisi kama akaangalia akaondoka. Sasa manake nini? Tuliongea kikao kilikuwa kirefu sana cha why you have to go now, the concern of the family, why do you have to go now, kwamba sisi hatuna thamani eh?
Mm. Ndio. Yeah. Ndio. Trace. Mm.
Tena wakasema for the last 7, 8 years tumekuwa tu ni polisi mahakamani, polisi mahakamani, polisi mahakamani, eh?
Mm. Mm. Mm.
Tuna wasiwasi tukitaka kwenda kucheza we cannot go bila wewe kuwepo hapo kutusimamia. Anasema why?
Ndio.
Tena wanakushauri, wanakuambia kwa nini usiache kwanza ili jambo, na hawakushauri kwa sababu wanakuchukia, wanakushauri kwa sababu wanamuona kila siku.
Mm. Mm. Mm.
Kila siku atakwambia, "How is Uncle Mbowe? How is Uncle Mbowe?
Maskini.
How is Uncle Mbowe? How is Uncle Mbowe? How is Uncle Mbowe?" Sasa hao wananchi wako wapi?
Ndio.
Wananchi wamesikia jaji anaomba radhi. Yaani wananchi wamesikia shahidi wa jamhuri anaomba radhi kama amekwazwa kwenye cross examination. Unafikiri jaji atafanya nini kwenye hiyo hukumu?
Mhm.
Eh? Kwa hiyo wananchi, kazi yetu sisi ni kuwa mobilize kwenye platform moja, na hiyo mobilization ndio kama hivi tunavyoongea na kama hivi kwenye chama.
Ndio.
Wananchi wasipochukua, Watanzania wasipochukua hatua,
Mhm. Mhm.
kila mtu akachukia, na hiyo chuki.
Ndio.
Juzi umeona kilichotokea Sudani.
Ndio nilitaka nilete huo mfano.
Angalia kilichotokea Sudani.
Mm.
Sudani jeshi limemkamata prime minister na
Sio polisi, ni jeshi.
jeshi. Baada ya jeshi raia wakatoka barabarani, sio polisi, raia wametoka barabarani. Angalia reaction, wakafunga barabara, wakafanya nini?
Funga barabara. Walifunga barabara.
Angalia reaction ya jumuiya za kimataifa. Nimeona jana Secretary of State wameshatoa matamko, wamemwachia.
Wamemwachia Hamdok. Ehe.
Umeelewa?
Eh, hata African Union sasa hivi wamesuspend Sudan mpaka wamrudishe Hamdok.
Hau mpaka wamrudishe.
Mm.
Sikiliza, yani African Union wanaona kinachoendelea Tanzania.
Ndio.
African Union wanaona Marekani, Uingereza, Denmark, kila wanaona kinachoendelea Tanzania.
Mhm.
Ile wananchi hawajawapusha hawa watu kwamba hapana, Tanzania kuna sasa Tanzania hawa wananchi wako serious, hii nchi itapotea.
Mhm.
Actually umma ukiamua wa watu 10,000 kuingia barabarani kudemand haki ya uchaguzi ulioisha mwaka jana,
Mm.
Wabunge walioko bungeni hao wanatolewa.
Mhm.
Umma ukiamua, uchaguzi mkuu unarudiwa kesho, sio 2025.
Mhm.
Yaani umma, na kueleza Maria, umma ukiamua, umma ukiamua kwamba mwenyekiti Mbowe hii kesi ni ya uongo, tunaingia barabarani, maandamano ya amani nchi nzima, Arusha, Mbeya, Tanga, Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam.
Ndio. Mhm. Mhm.
Wakina John Mallya na wakina Kibatala hawataenda mahakamani tena, maana yake Mbowe ataachiwa huru. Hiyo kesi ni kesi ya uongo kabisa, wananchi wote wanaona, mpaka laymans. Yaani kwa mara ya kwanza hii kesi mpaka laymans wanajua hii ni uongo. Yaani kwamba mtu anapewa rushwa ya uhuru, amekutwa na hela feki, anapewa rushwa ya uhuru akaandike statement, alafu zinaletwa mahakamani zinadifa na statement yake nyingine anayotoa leo,
Ndio. Na nakula kiapo.
na anakula kiapo na jaji anaomba radhi. Sasa Watanzania watachukia lini? Ni sisi wengine, ni kwa sababu huu wito umekuwa mkubwa sana kuliko maisha yetu, lakini kuna saa unasema how should I give up? Sema unaona niki give up nitakufa na depression.
Ndio.
Yani unaona sasa niki give up, yani huu wito umekuwa mkubwa sana kwetu kiasi cha kwamba hatuna maisha mengine zaidi ya kupursue haya mambo ya msingi.
Mhm.
Hatuna. Hatuna maisha mengine zaidi ya kupursue mambo ya msingi. Yaani kwamba mimi maisha yangu hayana taste tena kwa kitu kingine duniani, kwa sababu I have too much concern about my country, about the future of my country, about my people.
Ndio.
Lakini wenyewe wananchi mnaotaka sisi tuchukue hatua, hatua tunazochukua ni hizi: come together, twendeni barabarani.
Mm.
Mimi nikiona movement ya wananchi kwa dakika 10 serious, Maria, tapita na manga, tapita na manga nilikopitia kuondoka.
Mhm. Mhm.
Yani next week itakuwa na manga. Sasa na wao wanasema, ndio maana Nape anaweza akaja hapa.
Mhm.
Nisikuwepo juzi, nilikuwa nasoma soma baadhi ya za screenshots zilikuwa na Ruto, anasema kwamba mkiendelea hivi bila kukaa na kuongea hamtakaa mpate kitu.
Mm.
Arrogance. Arrogance. Yani kwamba wananchi, actually serikali ndio inatakiwa iwe humble kwa wananchi, badala yake wananchi wako humble kwa serikali.
Mm. Mm.
Yani siku zote serikali inatakiwa kuwa humble kwa wananchi. Angalia mahakama za Kenya, nimeona juzi High Court inafanya maamuzi against Uhuru, namwambia wewe, sikiliza, umekataa kwa appoint au judges, sasa tunafanya wenyewe.
Mm. Mhm. Tunawaapisha wenyewe, ndio.
Rais badala ya kuitisha mahakama, nimeona sasa hivi, nilikuwa naangalia sisi sasa hivi, nilikuwa nimeona rais anaenda appeal, anaenda ni court of appeal.
Mhm.
Yani rais yeye ndo anakimbilia mahakama ya rufaa kupambana na majaji wa High Court.
Mhm.
Unaona, na hii ni kwa sababu ya nini? Umma wa Kenya una awareness ya kutosha kuliko mambo ya msingi.
Ndio.
Sasa wananchi wanasema kwamba uchaguzi lesson iwe nini? Maria,
Ndio.
iko hivi,
Mhm.
iko hivi. Kama hakuna awareness ya kutosha ya wananchi juu ya haki,
Mhm. Mhm.
na wasichukie, wanaweza wakafanya amendment ya tume huru ya uchaguzi kesho, ya sheria za tume huru ya uchaguzi,
Ndio.
wakasema tume huru ya uchaguzi kama tume huru ataendelea kuwa huyo Mwijage mwenyekiti, basi Fatuma atakuwa mwenyekiti mwenza, Maria atakuwa mkurugenzi mwenza, Vitusi atakuwa mpanga.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini kinachoiba uchaguzi ni dola.
Ndio.
Sasa kama uchaguzi uliibiwa, karatasi za kura zikaonekana, kwa mfano Dar es Salaam hapa,
Mhm. Ndio.
Arusha, yani kura imepigwa siku 2 kabla, siku 3 kabla, ama kura zinapigwa hai pale, watu wanaingia na risasi kwenye vituo vya kupigia bastola, wanapiga risasi juu, wanabadilisha masanduku ya kura wakina Sabaya, wananchi wanaona.
Mhm. Yaani
Ni nini kitazuia wasifanye uhalifu wakati kutakuwepo kuna mabadiliko hayo? Kama vile wananchi wasipokuwa tayari kuchukua hatua mara moja. Ushauri wangu, tunatokaje uchaguzi dhidi ya lesson ya uchaguzi wa mwaka 2020?
Mhm. Mhm. Ndio.
To raise awareness. Kila mtu anayo Tanzania, kila mtu ana awareness, kila mtu anajua kilichotokea kwenye uchaguzi. Angalau kwa kipindi hiki cha Magufuli, angalau kila kijiji na kila mtaa na kila kata na kila kitongoji Tanzania nzima
Mm. Mm.
uhalifu wa kiuchaguzi umefanyika kuanzia local government. Kwa angalau kila kijiji na kila kata na kila kitongoji Tanzania nzima kinajua uhuni wa Chama cha Mapinduzi. Huko nyuma ilikuwa sio.
Ndio.
Kwa sasa hivi grey vijijini wanajua CCM ni wauni, ni wasela. Oh, wanajua. Mimi kitongoji nilichotoka wanajua, kitongoji ulichotoka Maria wanajua, kitongoji alichotoka John Mali hapa wanajua.
Mm. Mm.
Wanajua. Kwa maana yake ni siku moja, na hiyo siku isiwe mbali, ni mass mobilization Arusha, Moshi, Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Kagera, Kigoma.
Mm.
Watu tuingie barabarani kwa maandamano ya amani, non-violence, kukataa upumbavu na uhuni unaendelea katika taifa, kwamba nchi inaongozwa na pocket ya watu wachache nje ya utaratibu wa katiba na sheria, and we feel it's okay.
Mhm. Ndio.
Na wanasema hivi, nimesikia watu wanasema jamani, unganisheni vyama. Hatutaka tuungane kwa sababu kuna stooges wa Chama cha Mapinduzi wengi.
Mhm.
Kuna mtu amesema ongeeni na wakina Mrema. Hivi Lyatonga unaenda kuongea naye nini? Lyatonga unakwenda kuongea naye nini? Wananchi wana kazi moja tu, na sasa hiyo kazi wameshaifanya vya kutosha huku mainland, kubakiza vyama vyenye vya siasa ama chama cha siasa ambacho kina msimamo against uonevu.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Yaani wananchi waunganishe nguvu ili tukisema hatuendi kwenye uchaguzi, hata kama chama cha TLP kitasema kinakwenda kwenye uchaguzi ama NCCR ama chama chochote, just an example, legitimacy ya uchaguzi ikosekane kwa sababu mass ya watu wamebaki nyumbani.
Mhm. Ndio. Ndio.
Na siku tumesema hatuendi kwenye uchaguzi, sio tu hamwendi kwenye uchaguzi, kuna kuwepo vile vile na maandamano ya amani ya kuzuia election isifanyike mpaka kumekuwepo na regularities na sheria ambazo zinaonesha uchaguzi huu utakuwa na uchaguzi bora.
Mhm.
Wasipoona sura ya umma barabarani yenye hasira
Ndio.
bado hawa, kwani mahakamani huko mahakamani sheria zinasemaga jaji aombe radhi kama mtu akiwa crossed akanuna.
Mm. Mm.
That is not your bedroom. Kwamba eti mimi niko bedroom na Neema, eti Neema amenuna, oh honey, sorry, I'm sorry, unajua yesterday I was busy with a...
Yeah.
No, that is not your, hiyo sio bedroom yako. Hiyo ni high, hiyo mahakamani ni mahali patakatifu.
Mhm.
Kwa sababu sikiliza Maria, kwenye kesi kama hii ya mwenyekiti,
Ndio. Mhm.
once unamconvict mwenyekiti, it's not less than 30 years.
Yeah.
Unajua watu wanapima hivi vitu kidogo, na hii option kwamba, na wananchi wajue hii option kwamba unajua wanafanya makosa makubwa sana, hata akifanya ujinga tutaenda court of appeal. Huo ujinga court of appeal unaenda hadi hujajua huo ujinga, mtakutana na wakina Mwengesi huko walivunja Bilikana akachaguliwa kuwa jaji wa court of appeal.
Mhm. Mhm.
Yani iko hivi, yani iko hivi, kukishakuwa na impunity mahakamani, option ya kuzuia impunity sio kutafuta, sio kwenda kwenye second option ya appellant court.
Mm. Mhm.
Hapa hapa huu unapofanyika mnauzuia kwa nguvu zote,
Mhm. Mhm.
mnauzuia hapa hapa. Je, huko court of appeal, haya, mtu ameshakuwa convicted miaka 30 jela ama maisha jela.
Mhm.
Court of appeal ndio hao wakina Jaji Juma wanaiambia serikali kwamba anaiambia mahakama, anamwambia Siani wakati anaapa, bwana Siani, sometimes mahakama sio tu mnajifungia kwa regulation na nini, sometimes tunataka mahakama muangalie na mihimili mingine inasemaje. Ah, jaji mkuu anajipanga, anapanga timu yake.
Kuna kwa hiyo na option na promise. Bana, fanyeni kazi vizuri, kuna mambo.
Mm.
Inawekwa sanduku la pesa katikati ya nani, kama ambavyo mtu amepewa cheo.
Ndio.
Appellate court ika reject. Maanake nini?
Mhm.
Mnategemea huruma ya msamaha wa rais baada ya miaka 10, miaka mingapi? Potezea mtu maisha, potezea mtu kila kitu, mmemtesa mtu. Mbowe anapitia mateso makubwa sana, si kwa sababu ya kesi ya uongo, ila kwa sababu ya behavior na attitude ya mahakama ya Tanzania.
Ndio. Mm.
Hii lazima ipigwe vita sasa, na namna ya kwenda mbele sasa ni umma utusikilize, utuamini, na ukitusikiliza ukituamini, kesho watu wote walioko nje ya mipaka ya nchi watarudi Tanzania, kwa sababu watakuwa salama, kwa sababu umma utakuwa ni ulinzi, kama ambavyo Kenya huwezi kucheza na wakina Raila kwa sababu ya umma.
Mm. Mm.
Inatakiwa umma ufike mahali kwamba unaweza ukalinda viongozi wao. Umma umesikia tumeondoka, tunataka kuuawa, reaction iko wapi? Umma umeona makamu mwenyekiti kapigwa risasi.
Mm.
Wasitusingizie. Tumefanya kila jitihada, wengine leo ni vilema. Tumefanya kila jitihada, tumeacha miji yetu, tumefanya kila jitihada. Maisha mitano mfululizo ni polisi magereza, polisi magereza, mahakamani. Kila jitihada tumefanya, hakuna jambo ambalo hatujalifanya kuhusu haki ya Tanzania, hakuna. Mpaka leo tumekuja kuishi exile, lonely life. Sasa umma huu, umma huu tuelewe, umma unatakiwa upate hasira za kimungu. Kuchukia kwa ajili ya haki ni ibada. Wachukie kwa ajili ya haki mahakamani hapo pasitoshe, huyu jaji apigiwe kelele. Hawa walioiba uchaguzi hawa bado wako ofisini, walioiba uchaguzi bado wako ofisini.
Ndio.
Maria, waangalia uchaguzi ulivyokuwa kipumbavu na testimony unazosikia, hawa watu watakiwa wawe jela.
Mm.
Wako ofisini wanaandaa uchaguzi na wanaendelea kuiba uchaguzi bila aibu.
Mm.
Maria, naona niseme hapo, nitarudi baadaye. Asante sana. Wajibu uliobaki ni wajibu wa wananchi.
Haya, asante. Ndio.
Kila mwananchi amtie hasira ya uzalendo na hasira ya haki mwenzake. Kuna siku tutajua na itaonekana dhahiri kwamba sasa wananchi wamechukia. Twendeni barabarani na vitambaa vyeupe na matawi, tutafute uhuru wa mahakama, uhuru wa tume huru, katiba nzuri, tufanye kazi ya ukombozi wa taifa letu. Asante Maria.
Asante sana.